Walinikamata na kuniumiza, mimi nawajua kabisa, na nawajua ni watu ambao wanajulikana, na walinitesa kwa kunipiga mangumi, walinifinya sehemu nyeti, na walikuwa wananichapa bila nguo, na kuvalishwa hizo nguo bado nilivaa kwa maumivu sana. Mimi hata sitaki kukumbuka hiyo siku sana. Hapo awali nilikuwa watu ambao nilikuwa nimeshikwa na kwa nguvu nikateswa na wanasiasa ambaye ni MCA wetu wa Muthambi Ward na wenzake, na pale ambapo walienda kunitesea ni pale Nithi, na tuko hapa kama siku ya leo. Nashukuru hawa wanakijiji ambao wamekuja kunichangia kuhakikisha kuwa niko na pesa ya kwenda hospitalini, kwani nimekuwa na shida hata ya kutembea kidogo, kwa kuwa nimekuwa na maumivu hadi nikatumwa Nairobi pale, nikaambiwa niende nikaangaliwe sehemu zangu nyeti, na wakati nilipoangaliwa ikakuwa niko na shida ya mshipa ambao unapeleka damu, na kutoka siku hiyo mimi nimekuwa sina uwezo hakika wa kufanya kazi ambayo nimekuwa nikifanya. Na kwa ufasaha mimi najua kuwa haki ya mnyonge, kama vile MCA wetu Morris anasema mimi sitapata haki kwa kuwa nilipeleka hiyo kesi na hadi saa hii inaelekea mwezi, hakuna jambo ambalo serikali imefanya, hakuna hata hatua yoyote imechukuliwa kwa huyo mjumbe wetu wa wodi ya Muthambi, ila tu anaendelea tu kunitumia tishio katika akitumia watu kuwa mimi wataniua. Nimeripoti hata hizo tishio katika kituo cha polisi, na wanasema mimi sitapata haki, wako na pesa. Na nashangaa kwani haki ya mnyonge haitapatikana kama serikali kuwa haijaingilia kati. Mimi kuwa nasikia kwa kuwa ukweli mimi sipati haki. Hata matibabu ambao naenda, mbunge wetu huyo MCA hajaweza hata kunishughulikia aulize huyo kijana anaendelea aje, ila tu ni kunitumia tu vitishio. Na nashukuru wanakijiji kwamba wananisaidia kwa maombi, wanasema kuwa hakuna kitu ambacho kiko kuu kuliko maombi. Mimi naweza natambulisha tu Bwana Maogo kwa Mungu tu. Nimemwachia Mungu, amesema haki sitapata haki, ako na pesa, lakini naweza omba tu. Naomba tu serikali kuu. Tuko na CS wetu Kithure Kindiki wa security, naomba mbunge wetu wa bunge Kareke Mbiuki na mheshimiwa wetu ambaye tumekuwa tukimuhenzi sana Deputy Governor Muisraeli aingilie haya mambo. Na mimi tu nataka tu nirudi katika shughuli zangu za kila siku.